Wamiliki wa shule za binafsi nchini wameitaka serikali kuimarisha usaidizi wake kwa taasisi za masomo za binafsi, wakitaja nafasi yao muhimu katika mfumo wa elimu nchini. Akizungumza wakati wa siku ya maombi ya kitaifa ya shule binafsi, Paul Wanjohi, mwenyekiti wa taifa wa shule za binafsi za kidini, amesema shule za binafsi zinastahili kuzingatiwa sawa pamoja na taasisi za umma katika kupata ufadhili wa serikali. Wanasema wanafunzi wa shule za binafsi wanatakiwa kunufaika na sera na mipango inayolenga kuboresha upatikanaji wa elimu bora nchini.
Whether the kids or the children or the learners come to our schools or they are in public schools, all these children are our learners. They are the children of this nation. And so, when the government is intending to give capitation to the public schools, we find that the private schools also deserve. And if the private schools were given the capitation, the fee that we charge will go down with the equivalence of the capitation. However, because we know that the government might not be able to do that immediately because of the nature of the economy, we can request the government, the Ministry of Education, to come up with a revolving fund which will be borrowed by the private schools which might be in need, so that they can be able to provide the right infrastructure and personnel to the learners.
Katika juhudi za kukuza elimu kaskazini mwa nchi, shirika moja